Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na story hapa ambayo imekuwa ni gumzo mjini, na hii story bwana inahusiana na jana bwana, ilikuwa ni Ijumaa jana, au sio?
Sawa. Ya Ijumaa.
Ijumaa aga kuna kipindi kile cha ICU na akina Juma Lokole, na mimi aga ni moja kati ya watu ambao nafuatilia sana kile kipindi bwana.
Kina Juma Lokole. Sawa.
Sasa jana kulikuwa na story konki na wewe ulikuwa umeshaenda kulala bwana.
Mimi nilikuwa busy na maisha. Unajua huwa tulali, tunafanya harakati mengine ya ukishafika wakati wa usiku kwetu si pamekucha, ni harakati juu harakati, unakuta unauza juisi kwenye maklabu nini vitu kama vile.
Kwa huku batika kuicheki hata nyumbani.
Nilikuwa busy naangalia nauza na biashara usiku, ikishafika usiku naenda kutembeza juisi mayai kwenye club nini kwenye bar tofauti tofauti. Kwa natafuta chochote tena asubuhi naendelea na maisha mengine.
Sasa bwana, jana kulikuwa na story hivi, na ile story Juma Lokole kuonekana bwana. Unajua ile story inahusu familia ya Mama Diamond, kwa hiyo yule pale ndo anapata ugali wake.
Inahusu familia kwa
Kwa hiyo kitu kimoja cha story za dakika 10 huenda kingaribu maisha yake.
asingeweza. Maisha yake yote totally completely.
Akafukuzwa. Bwana, kumbe wewe unatuchomeaga tena huko, unajua zile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye hakuonekana. By the way, kulikuwepo na Kwisa pamoja na Maimartha.
Sawa.
Basi. Sasa kuna kibinti bwana ambako kana umri wa miaka 14. Kale kabinti bwana ni ka raia ka Kongo, na hata kuongea kwake ilikuwa ni design fulani kama Kiswahili cha Kongo, najua kwamba kama kalikuwa akasema mimi tu kitu ambacho nataka ni muombe Mama Diamond, anasema Diamond anakapenda sana.
Sawa. Okay.
Yani Diamond hajawahi kukafanyia kitu kibaya, lakini kashfa kubwa ilikuwa ni kwa Mama Diamond kwamba ndo mtu ambaye aliweza kukapokea kale kabinti, unaona, kwa sababu kanasema kalikuwa kalienda pale kulala kwenye nyumba pale ya kwa Diamond pale, kakalala pale zaidi ya siku kama 2.
Okay. Okay.
Mama Diamond akawa amekakuta pale kale kabinti, akakuuliza umetokea wapi, kakaelezea pale na nini.
Okay.
Sasa kanasema kwamba kabla kajaenda pale kulala pale kaliweza kupewa ushauri na watu kwamba bwana, wewe unataka kufanyaje? Mimi bwana nataka nisome. Kakasema sasa mtu ambaye anaweza kukusaidia wewe anaweza akawa ni Christian Bella au Diamond, ila kizuri naenda kwa Diamond, ndo mtu ambaye kidogo yuko juu hata kipesa, alafu agatoa toa hata misaada na nini na vitu kama vile.
Sawa.
Kakasema lakini mimi nikataka kwenda kwa Christian Bella kwa sababu ni mkongo mwenzangu, lakini watu wakaniambia nenda kwa Diamond, yule ndo atakusaidia chapo.
Okay.
Kwa hiyo kakaenda pale, kalipoenda pale kwa Diamond kakawa kanalala pale nje ya geti mpaka mama Diamond akaja kakakuta pale, akakuuliza vipi? Akasema bwana, mimi niko hapa. Kakaelezea mwanzo mpaka mwisho, umetokea Kongo sijui nini na vitu kama vile, mimi nataka nisome, unajua zile. Umri wako miaka 14. Mama Diamond akasema basi nitakusaidia.
Sawa, okay.
Unaona, kakapeleka ndani. Sasa kalipofika mle ndani kakaanza kuwa kanafanya tu kazi na wafanyakazi wengine, unaona bwana.
Wengine
Lakini mama Dangote alikamwambia atakasomesha.
atakasomesha.
Sasa siku zimeenda, akasema kalikaa pale kama miezi 3, unaona, na hakakulipwa chochote.
Okay.
Unaona, hakakulipwa chochote. Na mimi nadhani hakakulipwa chochote, wenda kwenye makubaliano kwamba wewe hauwi mfanyakazi, ila labda utakaa hapa lakini utakuja uende ukasome, au sio?
Tena kuangalia kesho.
Sasa siku ilikuwa ni siku ya juzi sijui, kalikuwa kwenye duka la Esma kule kwa Mama Dangote kule. Sasa kulikuwa na iPad ambapo kale katoto ka Esma kale kataraji kalikuwa kanachezea.
Yep.
Sasa na kenyewe pia kale si ni katoto, kwa akawa anacheza wote magemu, unaona bwana.
Yep.
Sasa kakataka kurudi nyumbani. Sasa kalipokuwa kanarudi nyumbani bwana, kakaondoka na ile iPad ya Taraji, unaona bwana.
Okay.
Sasa kalipofika njiani, mabodaboda wakaanza kusema bwana, vipi, mbona leo unatembea kwa miguu wakati siku zote aga unapanda bodaboda au aga unafuatwa na gari, mbona leo unatembea kwa miguu?
Wakati
Kakasema nimejisikia tu niende nyumbani, unaona bwana.
sawa.
Sasa bodaboda sijui akawa amekapa sijui lifti, unaona. Nimeshasahau sahau story kidogo, lakini nachokumbuka ndo nachokiongea. Kwa hiyo bodaboda yule baada ya kukapa lifti akawa amekatapeli ile iPad, unaona bwana.
iPad. Okay.
Sasa kalipotapeliwa kakaogopa sasa kurudi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani, kwa sababu kanajua nimetoka na kitu cha mtoto wa watu, alafu kile kitu nimetapeliwa, sasa itakuwaje?
Sitakuwaje? Okay.
Unaona.
Sasa kakao kanatembea nyumbani huku kananung'unika. Kanatembea njiani huku kanawaza nini, kameogopa kurudi nyumbani.
Kanawaza nini itakuwaje leo?
Sasa kule familia pia kumbe nakatafuta haka kameenda wapi, alafu kamechukua kitu cha mtoto wa watu nini, yani alafu nyumbani akaji, haka toto kakipotea,
Kwamba kaenda wapi? Alafu muda umeenda. Kwaje?
watakauliza kwamba wewe unaishi kwa nani? Katasema ninaishi kwa mtu fulani mtu fulani. Maana yake kesi itakuwa ni si, alafu kale bado ni katoto kadogo, miaka 14 ni mdogo.
Wow. Bado mdogo, miaka 14 mdogo. Sure.
Sasa akawa amemtuma mtu mmoja aende akakafuatilie.
Sawa.
Unaona, sasa baada ya kuwa amekafuatilia akakakuta njiani, akamwambia mbona unafanya, ilikuwa saa 6 za usiku. Akamwambia unafanya nini usiku huu? Akasema bwana mimi naogopa kwenda nyumbani kwa sababu nilipoteza kitu cha sanali, simu ya mtoto wa Taraji, na mtoto wa Isma Taraji.
Mtu wa Isma.
Unaona? Akasema twende bwana nyumbani. Kakakataa. Akasema bwana mimi siwezi kuondoka. Kwenda wapi nyumbani kwa sababu naogopa.
Okay. Sawa.
Sasa akasema sasa kama watu unaogopa basi twende polisi. Unaona bwana, kwenye sehemu salama, kwa sababu wewe ni mtoto mdogo, alafu saa 6 za usiku Dar es Salaam hapa.
Yeah.
Muda watu hawaangalii umri. Watu hawaangalii umri.
Unafanyiwa kitu cha ajabu.
Wanafanya kitu cha ajabu, mtu haangalii umri.
Okay.
Kwa hiyo sasa kale kabinti kakawa kamegoma. Sasa baada ya kuwa kamegoma, yule jamaa akachukua fimbo akachape kwamba kataogopa, kwa sababu ni katoto kadogo katatii, katakuwa kwa unajua tena mtoto mpe fimbo, au sio?
Okay. Labda katatii. Yeah.
Sasa baada ya kukapiga fimbo bwana, kale katoto kakaanza kulia, kanaongea maneno ya ajabu.
Anapiga kelele.
Mniache, sio ndugu zangu, nini nini, unajua zile. Kanaongea maneno, yule jamaa akasema mpaka alikuwa ananiogopesha. Unaona maneno ya kikubwa. Sasa ikabidi yule jamaa akae sasa pembeni, watu wakaanza kuja. So unajua tena kitu kidogo tu.
Moja moja. Na watu wanapenda shari, wanasikia wakipenda kelele, wanapenda mwizi, yani vitu kama vile.
Sasa baada ya yule kuwa sasa muona watu wengi, watu wa hekima wengine wakawa wanamwambia bwana, mwache huyu mtoto, labda tu mpeleke sehemu salama, labda polisi, lakini sasa hivi inaonekana kama hapa na, lakini pia kuna watu wengine ambao walisema labda jamaa anataka kwenda kumfanyia kitu kibaya.
Okay.
Unaona bwana, kuna wengine yani kila mmoja sasa alikuwa anazungumza lake.
Kila mtu anaongea la kwake.
Alikuwa anazungumza
Kwa watu wengi kuna mambo mengi.
lake. Kwa watu wengi kuna mambo mengi. Kwa hiyo kidogo ikawa sasa ni kashifa. Ikawa ni kashifa kwa sababu yule dogo bwana jana kina Kwisa waliweza kumpata, akawa anasema kwamba Mama Diamond kama hivyo alifanya kazi bila hata kumlipa mshahara wowote, alimwahidi shule lakini hata kwenda shule. Vile vile kupoteza ile iPad kwa sababu yule anamjua Mama Diamond ni mkali sana.
Anadai hivyo yeye.
Anadai yule mtoto ni mkali sana. Alafu hata pia watu ambao walikuwa wanaelezea kwa sababu ule usiku sasa jamaa alibidi akaache. Sasa waliokuwa wanaelezea wanasema kwamba yule Mama Diamond anamtesa yule mtoto.
Yule mtoto.
Alikuwa anamwambia aache roho mbaya sijui nini, unajua zile. Kwa hiyo ni kashfa. Alafu mtoto ni mdogo, Mama Diamond kutumikisha mtoto wa miaka 14, unajua tena kisheria. Kisheria hapo unajua hapo tena inakuwa na
Ya kisheria hapo inakuwa ni changamoto. Lakini sasa yani hapo unajua kuna maswali mengi ya kujiuliza. Kwanza mtoto alitoka Kongo peke yake, ndio maana yake. Alafu alikuwa analala getini pale nje. Yani unajua kuna vitu vingi sana hapo kiasi kwamba huenda
alafu pia kuchukua watu ambao wajui unamweka ndani
wajui, sio labda sometimes yeye alimchukua vile kumsaada kwamba wewe nilikuwa nasema mtoto mbona anakuwa analala nje mtoto mdogo hivi miaka 14, akabidi labda kumsaidia.
mara nje utakufa.
Lakini sasa changamoto sana.
Mambo ni mazito. Weka comment yako hapo chini na sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.